Info Channel, subscribe now.
Sawa, tumesikiza mambo mengi zaidi kutoka kwa mzee Joseph Kazi ambaye ni baba mzazi wa Selemani Joseph. Amemlea nyakati alizopitia na mambo mengi kama hayo. Sasa tuongee na kijana Selemani Joseph tupate kujua na yeye katika hali yake ya ukuaji, changamoto hizo nazo na ni kitu gani ambacho anakitamani labda angekipata kwa watu au watu wajue mazingira anayopitia kwa sasa. Selemani, vipi?
Poa, shikamoo blaza.
Marahaba, kwema?
Kwema.
Kwa sasa una miaka mingapi?
Kwa sasa na miaka 20.
Miaka 20.
Ndiyo.
Unasoma
Ndiyo.
darasa au kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Kidato cha kwanza.
Ndiyo.
Unasoma shule gani?
Pugu sekondari.
Pugu Sekondari.
Ndiyo.
Wengine wanasema nani kama mama. Mimi nafikiri wewe kwako itakuwa ni nani kama baba.
Ndiyo.
Baba amekulea tangu ukiwa na miezi 3 na imani hujui chochote kuhusiana na mama.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio. Hebu tueleze tangu umekuwa mpaka sasa hivi ulipofika hapa, kwa kifupi kidogo tujue hata changamoto ulizopitia na katika kwa sasa hali yako nini ambacho kinakupa kinakuwa ni kero zaidi.
Changamoto nilizopitia kama magonjwa, muda mwingine tukienda hospitali huwaga tunakosa dawa, baadhi ya dawa. Zingine tunapata, zingine tunaambiwa tukanunue. Hata hivi sasa ingawa wamesaidia kwenye msamaha, lakini baadhi ya dawa inakuwa changamoto.
Kwa mtu anayekutazama kwa sasa anaweza akawa anajiuliza maswali mengi. Katika hii hali ulionayo, huo ni kichwa kinauma, mgongo au ni nini ambacho huwa kinakusumbua mara kwa mara?
Mgongo ndo huwaga unanisumbua mara kwa mara. Wakati wa kutembea au wakati nikiwa nimekaa kama hivi.
Kwa upande wa kichwa usikii maumivu yoyote?
Ndiyo. Kinachosababisha mgongo kuuma kwa sababu ni mguu mmoja ni mfupi.
Darasani masomo yanaendeleaje?
Yanaenda vizuri.
Kwa kule shuleni, upande wa shule kule, changamoto gani ambazo unazikutana nazo sana?
Changamoto kubwa ni maji.
Maji,
Maji ya kuoga.
shule haina maji ya kuoga.
Ina maji ya kuoga ila kule maji ni ya chumvi mpaka kutafuta dawa aina ya deto.
Ukioga maji ya chumvi nini kinachokukuta?
Maji ya chumvi vipele waga vina nani vinasumbua kidogo.
Kama unakuwa na allergy na maji ya chumvi. Sasa kwa sasa unafanyaje yani kukabiliana na hiyo changamoto?
Kwa sasa walimu wamesema watalishughulikia hilo swala.
Sawa. Labda kwa mtu anayekutazama pia ungependa kumwambia nini mtu anayekutazama labda kuhusiana na hali unayopitia, au labda kuna kitu chochote unatamani ungekipata labda kingeweza kukusaidia kwa namna mazingira ulionayo
Kitu ambacho mimi nahitaji nipate ni vitabu.
vya kusoma shule?
Ndiyo.
Shuleni vitabu ni vichache au?
Hapana, shuleni vitabu vipo ila vingine tunaambiwa kununua.
Swala la pesa ndio changamoto kidogo.
Ndiyo, ndiyo.
Aha. Selemani, kwa sasa una kipi chochote cha kuambia Watanzania au mtu yeyote anayekutazama kwa sasa?
Kwa kifupi changamoto tulizopitia mimi na baba kama hivi makazi ya kuhama, hatuna makazi ya kudumu, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji makazi, pia na usafiri tulikuwa tunahitaji bajaji, mwenye chochote anaweza akatupatia kama hivyo.
Gangana's Info Channel, subscribe now.